Na nini? Ah, ila hamna shida, hawezi kunitisha, atanikoma. Ngoja ngoja, nitamkuta baadaye. Atishi.
Vipi? Mbona kama una wasiwasi?
Yaani wewe acha tu kilichotokea kule.
Mambo yameenda ndivyo sivyo nini?
Yaani kweli kama vile unajua mganga kasepa mwana. Yaani wewe acha tu. Tumemsubiri mganga, anasema anaenda kuchukua dawa. Kaondoka mazima, nakwambia tumemsubiri mpaka tumechoka, kaondoka mazima.
Kweni tangia amekuja kwako yule kijana hujamtesti?
Ndiyo, sijafanya chochote.
Hapo ndipo ulipokosea sasa. Usiku tutakuja tumtesti ili tujue kipi kilimkimbiza mganga.
Haswa hilo ndo la msingi, ndio maana niliomba ushauri kwako.
Basi sawa, limeisha kwa hilo.
Basi sawa, ngoja nikafanye maandalizi.
Sawa, maandalizi mema.
Haya.
Wakulungwa, hai. Wakulungwa, hai. Wakulungwa, hai. Wakulungwa, hai. Wakulungwa, hai. Wakulu, wakulu. Mwenyekiti ndio mkuu, kijana amekanyaga. Karibu endeshe kikao sasa.
Wakulungwa, nimewaita katika jambo moja tu katika hichi kijiji.
Sawa.
Nadhani mnajua kuhusu ujio wa yule kijana katika kijiji hiki.
Ndio, ndio. Tunafanyaje sasa mwenyekiti?
Naomba nimuulize mganga, kwa nini alikimbia kilingeni?
Yule kijana sijawahi kutana na mtu kama yule. Mwenyekiti, napenda nikuombe msamaha kwanza kwa kile kilichotokea. Sikufanya makusudi. Yule kijana aliponipa mkono nikaangalia macho yake, ana nguvu za ziada, ndio maana nikakimbia.
Naona hapa bora tuunganishe nguvu tukamtesti yule kijana.
Na haina haja ya kuunganisha nguvu, yule ni mtu mwepesi sana.
Basi sawa. Sawa.
Wakulungwa, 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 Wakulungwa.
Mwenyekiti, usiku umetoka wapi? Na wenzako ni akina nani?
Naona kijana unataka kunipanda wewe kichwani wewe. Sasa ngoja nikuonyeshe leo.
Siku wa kuamkia leo hujatoka nje?
Hapana, sijatoka. Kwani kuna shida?
Basi usitoke mpaka nirudi. Sawa?
Sawa, haina shida.
Haya.
Mbona huyu mwenyekiti mimi simuelewi kabisa? Maana ni mtu wa kuja na kuondoka. Hapa hajawahi kukaa hata dakika moja, angalau tukazungumza baadhi ya maneno. Ila nitaelewa tu.
Hebu nenda kwa mwenyekiti. Kaniite yule kijana nije niongee naye.
Haitaleta shida kweli kwetu?
We nenda tu.
Sawa.
Salama. Hapana, katoka kidogo, labda uje baadaye.
Ah, samahani, naweza kuongea nawe?
Bila shaka.
Nifuate. Kijana, kama unataka kumpata kakako, nifuate. Kama hutaki, acha. Kijana huyu hapa nimemleta.
Ah, sawa, we nenda.
Heshima yako.
Na wewe uheshimiwe. Ujio wako nimeshaupata. Najua umekuja kumtafuta ndugu yako.
Umejuaje kama mimi nakuja kumtafuta ndugu yangu?
Umefanana naye.
Sawa. Kwa hiyo hicho ndo ulichoniitia au kuna kingine?
Naomba nifuate.
Nikufuate tena wakati mlisha nikabidhi kwa mwenyekiti? Hebu naombeni mniache kwa sasa.
Kama unataka kumpata ndugu yako, nifuate. Kama hutaki kumpata ndugu yako, chagua moja, kunyoa au kusuka.
Nadhani kila mtu ameona kilichotokea usiku wa kuamkia leo.
Ndio.
Yule kijana sasa analeta shobo. Ile ni shobo.
Hiyo shobo itamponza.
Lazima tujue
Tena yatamtokea puani. Sisi ni watu wazima.
Ndio nataka tujue namna jinsi ya kumdhibiti yule kijana. Tusipofanya hivyo tunaumia.